Sekondari, hiyo ni kumalizia form 6, lakini elimu za mwanzoni mwanzoni huku nimesoma mikoa kadhaa ikiwemo Kilimanjaro. Nilianzia Kilimanjaro, nikaenda Tanga, nikaenda Dar, alafu nikarudi baadaye Kilimanjaro. Hiyo ilikuwa ni kwa primary peke yake. Lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo nakumbuka Mungu alinitendea kwenye mizunguko yote hii, kwenye hiyo mikoa yote minne, hizo safari zote nne, Kilimanjaro, Tanga, Dar, Kilimanjaro tena, safari tatu zilikuwa ni kwenye hizi shule za Kiswahili medium, Dodoma, Fagio, nini kwa hii namba. Sasa mimi kidogo nilitokea kupendezwa sana na lugha ya Kiingereza. Na nakumbuka mara ya kwanza na yani nilipenda kiasi kwamba nikashindwa kujizuia, ilikuwa ni kwenye siku ya Mikaeli na watoto, Oktoba fulani hivi, nikiwa Dar es Salaam, kwa safari ya tatu ya Kiswahili. Sasa hiyo nilikuwa ni step ambayo ilinichochea sana kwenye kuhamasisha mama kunihamisha kwenye shule ya Kiingereza. Lakini kabla ya hapo nakumbuka hata kabla ya hapo nikiwa kwenye safari yangu ya pili mkoani Tanga, bado nilitamani sana yani kuendelea kusoma kwenye hizi shule za Kiingereza. Lakini hivyo mara nakumbuka nilishai wakati niko la kwanza nilikuwa Tanga, ni mama aliniahidi, yani baada ya kumsumbua sana akaniambia basi sawa, mwakani nitakupeleka shule ya Kiingereza. Sasa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu, sikuweza kujizuia kuanza kuringishia wenzangu na nini. Lakini for my surprise niliendelea kubaki nao pale pale. Kwa hiyo sikuwa na ujanja wala sikuwa na neno tena la kuongea mbele yao. Lakini Mungu alikuwa akiendelea kuiandaa njia. La pili tukahama, tukahamia Dar, lakini bado nikaendelea kubaki kwenye zile zile Swahili Medium. Lakini namshukuru Mungu haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa ni kwa nusu mwaka tu. Na safari ambayo nakumbuka ilichochea sana hiyo safari ya kuhamia kwenye shule nyingine nzuri zaidi ilikuwa ni Sunday school. Sunday school, I mean Sunday school, lakini climax yake ilikuwa ni kwenye Mikaeli na watoto. Nakumbuka hiyo siku wakati wale watoto kuna watoto fulani ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kufanya zile presentation kwa ajili ya hiyo siku. Nakumbuka wakiwa wanaenda kuimba zile nyimbo, yani the way walikuwa wakiimba zile nyimbo za Kiingereza, yani ilikuwa inanifurahisha na kuniumiza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ikanipa hamasa zaidi ya kuendelea kumhamasisha mama. Nadhani mama sasa akaelewa kwamba kweli kijana anatamani kuhamia kwenye shule nzuri. Na Mungu akatengeneza njia, nikachaguliwa, nikapata nafasi kwenye shule moja ya Kilimanjaro inaitwa Marangu Hills Academy, ambapo nashukuru Mungu ni miongoni mwa shule nzuri ambazo nimewahi kupita